Rais William Ruto amemsihi naibu rais mpya aliyeapishwa hii leo katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC, Profesa Kithure Kindiki kumsaidia kutekeleza ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza wakati wa kuapishwa kwa Kindiki, Ruto amedokeza kuwa kwa miaka 2 sasa amekuwa mpweke serikalini kwa kutetea ajenda za serikali, kama anavyotuarifu Auma Evans.
Walipokula kiapo kama rais na naibu wake mnamo Septemba mwaka 2022 ugani Kasarani, Rais William Ruto na naibu wake aliyebanduliwa Rigathi Gachagua, wawili hao walikuwa marafiki wa chanda na pete. Miaka 2 baadaye, rais amejipata mpweke. Lakini je, kunani? Katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC hapa jijini Nairobi, Rais William Ruto katika hafla ya kuapisha naibu rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Kithure Kindiki alifungua roho na kuweka mambo parawanja.
I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. My dear Professor Kindiki, I need your voice. I need your intellect to help me and to help members of our cabinet to profile the things we are doing, to speak to the things that we are doing.
Kwa kile kinachoonekana kama kumlenga naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua, rais alimrai Kindiki kumpa pambaja na kumpunguzia upweke, Ruto akisisitiza kuwa bila shaka ana imani na utendakazi wa naibu rais Kithure Kindiki kuwa ataleta kile ambacho alikosa kutoka kwa naibu wake aliyetimuliwa ofisini.
You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last years. I know you will.
Katika hotuba yake baada ya kula kiapo, Kindiki aliapa kutoiga kiatu cha mtangulizi wake. Waziri huyo wa kitambo wa usalama wa ndani ameapa kuwa mwaminifu kwa rais na Wakenya na kumsaidia Rais William Ruto kuendesha na kutekeleza ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza.
I will serve under you and provide you with the assistance and support you require to take this country to the next level. I commit, I will be loyal and faithful. I will try the best of my ability to work hard together with the other colleagues to lighten the burden that you carry on your shoulders, Your Excellency.
Ruto vilevile alimrushia vijembe vya kisiasa Rigathi Gachagua kwa kuendeleza siasa ya hisa na kumwonya Kindiki dhidi ya kukumbatia njia sawia, kwani wembe ni ule ule.
Professor, you and me have the honor to serve the people of Kenya. And as I have said before, we will serve the people of Kenya equally, those who voted for us and those who did not vote for us. The government of Kenya equally belongs to all the people of the Republic of Kenya.
Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.
And see the president is handing over the constitution.